Munaona hiyo kitu muna condemn South Africa wanafanya, munaifanya. You guys are doing it. It's just that sasa nyinyi hampigi watu wa country zingine watoke kwenyu, munajipiga nyinyi kwa nyinyi. You are beating and killing your brothers and sisters. Kenyans, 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 we are going a very bad direction. We are going towards a very wrong direction. What's up, everybody? Ogadi Tab is in the building. I want to talk about violence in this country, okay? The art of using goon and police. Poligoonism. I think you can call it poligoonism, if we may. So listen, there is something that happened in a place called, I think it's Keumbu. Is it Keumbu or Kemumbu? So yesterday, or the day before yesterday, we had Linda Mwananchi crew. And there's a couple of videos that are circulating on TikTok, okay? And they are showing violence. There is a place where they passed. I think it's that Keumbu ama Kemumbu place. And they were pelted with stones, and there's a video I even posted before this where you can see the guys are vandalizing the cars and some police are part of it. Guys, this is what I would say. Sisi kama Wakenya tumepotea njia. Itakuwa ni fun sana, itabamba sana, itabamba sana. Kama wewe ni msee wa DCP na uone wasee wa Jubilee wakipigwa na mawe, itabamba sana. Kama wewe ni msee wa Jubilee na uone wasee wa DCP wakipigwa na mawe, itabamba sana. Kama wewe ni msee wa UDA na uone wasee wa ODM, wewe ni watu wa ODM, uone watu wa UDA, watu wa NARC Kenya, Ford Kenya, Tip Tip, whatever chama it is, itabamba sana ukiona ile chama hausupport ikipigwa na mawe, wakipigwa na goons, wakipigwa na mapolisi, wakipigwa tear gas, wakifanya whatever it is that watakuwa wanafanya, itabamba sana. Itabamba, utafurahia, utasema na iwe funzo, yeah. But nataka tutulie, nataka tuongeleshane. Sasa toa mambo ya chama, toa chama. Nataka tuongee about Kenya. Kenya ni nchi ya kidemokrasia. Kwa nini Kenya ni nchi ya kidemokrasia? Ni nchi ya kidemokrasia ndiposa wewe ukitaka kumchagua mjumbe ambaye yatoka kwa chama ya miti, na mimi napenda wala natoka kwa chama ya maji, nitakuheshimu na nitakuruhusu ufanye kile ambacho unataka kwa sababu ni haki yako. Ikifika kile kipindi ambacho wewe ukikuja na chama yako ya miti, mimi nataka nikupige, nikuue, ndiposa ukubaliane na mimi kwamba chama cha maji ndio chama tosha. Tumepotea. We are turning into a banana republic. What do I mean? We are turning into a country of lawlessness. Itafika kile kipindi ambacho yule ambaye ana pesa atakuwa anaweza kulipa polisi na kulipa mavijana wale ambao hawana kazi, wakuja piga watu wengine, wasalimu amri, wakubaliane naye katika kile ambacho anajaribu kukifanya. Na tukifika pale, hakuna pale ambayo tunaenda. Nikudanganye kwa nini? Kila kitu ambayo tumejenga, kile kitu ambayo Raila Amolo Odinga alikufa kukitetea, ya kinapotea. Na mwanzo hii ni mwanzo tu, bado ni campaign eh. Si tarehe 16 I think kuna hiyo by election ya Ol Kalou. Si mngoje muone. Mliona kile ambacho kilifanyika, ilikuwa ni Western. Mliona hiyo by election eh? Very good. Mkaona ile ilifanyika huko hiyo side ya walikuwa wanasema Wamuthende, Wamuthende, hiyo side hiyo. Mkaona? Very good. Sasa hivi watu wakienda kucampaign, watu ambao mnahisi kwamba mpendi chama yao, badala muachane nao wafanye kelele zao perepere zao, waondoke waende, watu wanatumiwa kupiga wenzao. Hey. Ai.
Mtaimba baba, mtaimba. Leo utanyamaza kwa sababu si wewe. Ni kama, wacha nitumie tu example nyepesi sana. Umeishi kwenye ploti, wezi wamekuja kumibia jirani yako, we ukanyamaza kwa sababu sio wewe unaibiwa. Kasema ah, wacha ibie nanio. Kesho wakija kwako, jirani yako atasema ah, atanyamaza kwa sababu si yeye anaibiwa. Kesho kutwa huyo mwingine mtapata nyinyi wote mmeibiwa, wembe ni ule ule. Kumbuka, mkuki mtamu kwa nguruwe sana. Si by election inakuja Ol Kalou, si mngoje muone. Si news wataripoti tu mtaona. Haya. Hata by election ni kitu kidogo sana. Mwaka unaokuja huu next year hii tuko katika election. Ha! Si mngoje muone. Tukiendelea hivi, ah, bro, we'll end up not having a country. And it's so sad. It's so sad we'll end up not having a country. There's a way our politicians have decided to introduce the use of goons in everything they do. And goons are considering goonism as a source of income. And trust me, it's working for them until they lose their lives. Those who live by the sword shall die by exactly. Saizi unataka kufika pale kama politician ule mwenzako, chukua vijana walipe 2,000 mbili tatu tatu whatever, wapatie mapanga nini, lipa polisi, waambie enda muwasaidie. Tunaenda direction mbaya. Vijana, wacheni kutumika na hawa jamaa. Haya. So sad, man. So sad. We are not a democracy anymore. So sad. If we have conflicting ideologies about leadership, we become enemies. Why can't we just support either sides and just understand? Chama yako ya maji, chama yangu ya mti, ya mapera, ya whatever, we fanya mambo yako tuendelee, lakini bado biashara tutafanya kwa pamoja. We are still Kenyans. Munaona hiyo kitu muna condemn South Africa wanafanya, munaifanya. You guys are doing it. It's just that sasa nyinyi hampigi watu wa country zingine watoke kwenyu, munajipiga nyinyi kwa nyinyi. You are beating and killing your brothers and sisters. Why? Because of party. Oh, una support this person, I support that person. Very thick minds. Nonsense.